Yaani mwanamke imeshindikana, mambo yamekuwa ni mazito, Allah anasema basi umempa talaka, ikibidi kumrejea mrejee kwa wema, sio kwa nguvu. Kama hataki mwache. Ikibidi kumrejea mrejee kwa wema, lakini ikibidi kuachana, Allah hakutumia tena maarufu, akatumia biihsan, achaneni kwa ihsan. Acha niseme hivyo hivyo. Rasul akasema mwanaume sawa sawa, innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Mwanaume sawa sawa utamjua ana maitrise de soi-même, anaidhibiti nafsi yake wakati amesirika. Kweli mke anakwambia karatasi hii, wana mambo na wenyewe, karatasi hii kama uandiki uko imbwa. Chagua hapo kimoja sasa, ima uandike talaka usiwi mbwa, au uache we ni mbwa. Usipaniki. Mwanaume mwenye busara hapo hatetereki.
Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Wa kundi dawa Sheikh Abdul Jabbar aweze kuizungumzia mada hiyo, alafu wengine wataweka taaliq kutokana na muda. Tunamwomba Sheikh Abdul Jabbar aje kuzungumzia kuachana kwa wema, kuachana kwa wema. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Allah tunakuomba nasi tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Wameyazungumza mashekh zangu waliotangulia, kuanzia kwa Sheikh Zubair ambaye ametupa sura halisi ya talaka, kisha tukaja kwa Sheikh Saad ambaye akatueleza sababu za talaka zenye kupatikana. Na hao wawili wanapozungumzia talaka inakuwa ni haki ambayo Allah kampa mwanaume kama walivyozungumza. Akaja Sheikh Ibrahim ametuzungumzia kujivua ili kuonyesha kwamba Uislamu haujamdhulumu mwanamke. Kumbe na yeye ikifikia fasi imeshindikana kabisa kuishi na yeye ana njia ya kujikwamua. Kwa hivyo ile habari ya mwanamume kusema kwamba nitakukomesha au utatoka hapa, tabaki hapa hapa, sikupi talaka, ishindikana, naingia kwenye idara yetu ya Komibu, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hivyo na mimi nimepewa nizungumzie kuachana kwa wema. Tulipenda sote tusendi nje ya mada ya talaka. Masala ya kuachana, ndugu zangu, aliyagusia Sheikh wangu Sheikh Zubair. Dini yetu ya Kiislamu ni tofauti na dini zingine, na ndiyo maana hata ukipita makaburini huko utakuta misalaba ni mingi. Sio kwamba tu kwa juu wao ni wengi zaidi yetu, lakini kujiharamishia talaka inawakutesher, inawapa uzito mkubwa sana. Wanawalazimisha mtaishi mwa hii nyumba, gawa hapa, we utaishi mwa kile chumba na we watapigana magongo. Kwa hivyo Uislamu ukaweka talaka iwe ni ile dawa ya mwisho kabisa, imeshindikana, hakuna nyingine njia.
Hakuna ile kusema eti watawang'ang'aniza watu waendelee kuishi. Ikifikia fasi watu inabidi waachane. Maana kuna wakati ndugu zangu, mme alizoea kwa mke wake maneno matamu, maneno malaini, maneno mazuri. Mme kayazoea haya kutoka kwa mkewe na mke kayazoea kutoka kwa mmewe, lakini inafikia wakati maneno yanageuka. Fasi ya maneno malaini inakuwa ni maneno makavu na matusi na nini. Yaani mmoja anaingia anatafuna meno. Ndio wanatuambia katika lugha yetu ya taifa, mwanaume yeye anafika anakuambia ngojeni ndo mugabo nzokugaba. Mwanamke naye anambia nanje ndo mugore nzokugora. Inakuwa shida. Sasa wewe unatumia madaraka na yeye ana mbinu zake zingine, cha huku hachendi huku, mpaka inafikia ni mfano mme na mke kuingia katika mlango mmoja ni mfano wa esanse na moto. Mwe mnasemaje? Patakalika hapo kweli? Inakuwa haiwezekani tena. Amegusia ndugu yangu Sheikh Ibrahim matokeo yaliyotokea. Ilitokea mmoja katika sahabia ambaye ni mke wa Thabit Ibn Qais amezungumza. Yani anaenda kwa Rasul anamwambia Rasulullah, kasema maneno mazito, yani mimi siwezi tena kuishi na mme wangu. Rasul sallallahu alaihi wasallam, watu wanaweka muda avion itakuwa ni bora zaidi. Huyu mama anaenda kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ni maswahaba ambao wameyapata mafundisho, wako baharini kabisa, ana kwa ana na Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Lakini ilifikia wakati bimeshindikana. Rasul anajaribu kumwelekeza yule mama. Mama anamwambia Rasulullah, mme wangu simlaumu kwenye dini, kwenye tabia, yuko vizuri, lakini walakini akrahu al-kufr fi al-islam, lakini mimi naona nikiendelea kuishi naye nitakufuru. Yani mambo yameshindikana, imeshindikana. Rasul sallallahu alayhi wasallama pamoja na kuwa mme bado anampenda mke, lakini ilifikia fasi Rasul akamwambia pokea mahari yako basi. Sheikh Ibrahim anasema ndio hivyo tena, kuna uzito, lakini ikibidi itakuwa ndio hivyo. Kwa hivyo iko haja ya watu kuelewa hichi kitu. Watu wengi wanapenda kuutuhumu Uislamu kwamba dini yenu wewe iko ovyo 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 tu, mnaoana ovyo ovyo, mnaachana ovyo ovyo na nini. Mnajua ndugu zangu, shoferi akipewa gari mpya kisha akaitembeza vibaya, isilaumiwi gari, alaumiwe nani? Dereva. Gari iko sawa, Uislamu uko sawa kabisa, labda baadhi ya madereva ndo anakwenda kinyume. Lakini Allah kuweka huyu mlango wa talaka, yeye ndiye aliyetuumba, anatujua. Kwa hivyo kuna wakati nafikia hakuna ujanja. Alafu usikiliza hili jambo la ajabu, wallahi ilifikia fasi Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani anaahidi ya kwamba watu wakieshi ikishindikana kabisa mpaka ikabidi waachane, Allah anaweka ahadi ya kwamba atawafungulia milango yake ya riziki baada ya wao kuachana. Sikia hilo ajabu Allah Qur'ani. Yaani Allah anatujali. Kuna hali mtu anaishi majumba mengi, kuna kisomo niliwahi kutoa kinaitwa mauaji baridi. Majumba mengi tunauana mauaji baridi. Yaani mke alishaga kufa kwa ajili ya matusi ya mme. Kila akipita ona gisi luko. Wewe unaweza kuona ulikuwa unakula hivi. Wewe unamwona mwanamke nje amependeza nani, lakini roho ishaungua.
Anakuwa anaanguka chini, anakufa, watu wanapiga kelele, amerogwa manini. Mauaji baridi. Na kuna waume wanakufa hivyo hivyo. Mke kidogo ameenda Omani, pokea dolari kidogo hapo, kila ukikwa tu sema nikurudishie, si marundi tu, sema nikurudishie, si mpaka unamuona chambo cha shekhe hapa, mtu anaanguka chini. Mauaji baridi. Lakini Allah anaahidi, sikiliza katika Qur'ani, Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati al-Baqara, surati An-Nisa'i aya 130, nachukua sehemu ndogo tu. Allah anasema wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min saatihi, na hata ikifikia ndo wameachana, Allah tabaraka wa taala anao uwezo wa kumtajirisha, wa kumtosheleza kila mmoja kwa fadhila zake Allah. Wameachana, huyu anakwenda huku, anakwenda huku, Allah anampa huyu na anampa huyu. Ni wangapi ambao wameoana wakakosa uzazi? Mimi nilikuwa na rafiki yangu mpaka amekuja na mke wake, tumekaa nyumbani, she tusomee. Maana unaona watu wengi kuna vitu vingine mpaka wana depasser les limites. Yaani vitu sio kusomea watu tusomewe na nini, unasoma wapi? Lakini ilifikia wenyewe wakakaa chini wakaachana. Hivi tunazungumza, mme alioa mke mwingine, wana watoto, mke aliolewa na mme mwingine, wana watoto. Ukiuliza huku ni raha, ukiuliza huku ni starehe. Kwa hivyo kuna wakati kuachana ndo ufumbuzi. Lakini suala linakuja, watu waachaneje ili wazipate hii ahadi ya Allah kwamba Allah atawafungulia? Waachane aje? Ndo kwenye tunaharibikiwa. Wallahi ndugu zangu, Allah ndani ya Qur'ani ametueleza maneno matamu sana. Sikiliza hii aya, maana wakati ndio hivyo tena umetubana sana, inabidi twende tunagusia gusia. Nachukua sehemu ndogo tu, aya ya 229 surati al-Baqara. Allah tabaraka wa taala anasema at-talaqu marratan, kwamba talaka ya mtu kumrejea mkewe ni mbili. Yani Allah kaendelea anasemaje? Akatumia jumla mbili. Ndugu zangu, tuna kitabu Qur'ani ni muujiza. Allah akasemaje? Fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Yani mwanamke imeshindikana, mambo yamekuwa ni mazito, Allah anasema basi umempa talaka, ikibidi kumrejea mrejee kwa wema, sio kwa nguvu. Kama hataki mwache. Ikibidi kumrejea mrejee kwa wema, lakini ikibidi kuachana, Allah hakutumia tena maarufu, akatumia biihsan. Achaneni kwa ihsan. Acha niseme hivyo hivyo, achaneni kwa ihsani. Na ihsani, ndugu zangu, tukirudia kwenye kisomo cha tauhidi katika mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utayakuta maneno mawili: almushahada walmuraqaba. An ta'buda Allaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Allah. Mtume anaulizwa na Jibril, nini maana ihsan? Rasul sallallahu alaihi wasallam anamjibu Jibril, ihsani ni kumwabudu Allah kama kwamba unamuona. Hiyo ni mushahada. Kisha akaja daraja ya pili, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, basi kama wewe humuoni Allah, basi yeye Allah anakuona. Hiyo ni muraqaba. Haya maneno mawili usiyasahau wakati wa kuachana. Lakini wallahi, tazama ili neno au tasrihin biihsan. Sikiliza tukisi nalisema, eh? Yani unawaza kama vile nilikuwa natafuna jojo. Mwe mnasikiaje? Au tasrihin biihsan. Mwe mnalisikiaje? Lakini hapa amsikii kitu kinywani kama vile jamani, ni wakati wa kuachana, lakini achaneni kwa ihsan ili mpate ile ahadi Ya Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana Allah akatumia neno laini, sauti tu ukisikia tasrih unasikia kama vile ni maji matonya yanadondoka kwenye ndoo, kwenye mtungi. Kaneno kepesi, matamshi, maana Allah hakusema au basi muachane kwa mateke. Aya haijasema hivyo. Au muachane kwa mangumi. Aya haijasema hivyo. Yani Sheikh Zuberi alizungumza hapa aina za talaka, yani mpaka unashangaa. Yani mtu anapewa talaka ya babu na ya mjomba, na mwingine sawa ameongeza siku hizi Sheikh, unapewa talaka ya chumbani na ya barazani na ya uani na ya barabarani, na vitu vinafuata talaka huko huko nje. Yani unamtazama mtu, na ndiye maana wengi katika wana wa zuoni wanatuambia ukitaka kumjua mwanaume tabia yake, njoo mtizame siku ya kumwacha mke, utamjua tu. Bana, mimi nilikuwa na Sheikh, wewe sema aya zako tu, soma aya zako, ukimaliza mimi nitatoa jibu. Wewe ukimaliza na mimi niko na langu la kusema. Wama kana li mu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu an yakuna lahumul khiyara. Haiwi kwa mwaminifu mwanaume au mwaminifu mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu, Allah na mtume wakihukumu jambo, eti na wewe una lako la kusema, utamjua mwanaume sawa sawa siku ya kutoa talaka. Sheikh, wewe umemaliza Sheikh? Yani hasikii, yeye anasubiri wewe umalize tu. Umemaliza eh? Sasa mimi nasema hivi, habari za aya zenu hapa, hadisi zenu hapa hakuna. Mimi nimeshaamua, nimeamua. Mimi nikisirika niko mesha. Mesha ni imbwa bwana. Wewe ushakaona nafasi kwenye mlango wanaandika lom mesha. Inaandikwaga ni chien mesha. Wewe usijiingizi huko shekhe. Sasa utamjua mtu wakati wa kuacha. Hapa Allah anatuambia au tasrihin biihsan, au muachane kwa uzuri. Muachane kwa uzuri. Pana faida ndugu zangu, mnapoachana kwa uzuri, hata kwao na mtoto mwanamke pamoja na kuwa wameumia, lakini watabaki na kitu kama penzi. Alimwacha mtoto wetu kiheshima, kwa adabu. Naam, ni basi tu bilishindikana, wanaviona hata wao. Na huyu mwanamke mkiachana vizuri, ye mwenyewe hakukutusi wala wao kunini, mkiachana vizuri mtachungiana siri. Mnajua ndugu zangu, kati ya mme na mke pana siri nyingi, pana siri nyingi zenye hazijulikani barabarani. Ameitosha Zuberi ile hadithi, ni aya ile, asa antakrahu shay, mnaweza mkachukia jambo. Sheikh ameitoa hiyo, amezungumza kwenye kitalaka, mimi huwa naizungumza kindoa, sio kawaida. Allah anasema unaweza ukamchukia mwanamke, imekuja katika hadithi kabisa, ukachukia kwa hii tabia, lakini ukampendea kwa nyingine. Mwanamke unamuona haeleweki, mpaka watu wanasema muache na nini, mwanamume ngangana, Kiswahili kile cha ndani hicho, mbona muachi? Sijui mwanamke kiko kiko, sijui nini. Huyu mtu ana siri, kuna siri hapo, kuna siri. Mwanamke chini pua libaya, ona macho malenge, ona gisi iko, watu wanakashifu, mwanaume ageuki. Kuna siri. Kuna wakati wakianza kupanda Bugarama, mnapaona Bugarama te? Mnanifuata vizuri? Salamu alaikum. Mnanifuata? Wakipanda Bugarama, urabonekegwa. Shaka na mtu anaanza kutabiri. Unakumbuka kisiresta sio ilisomaga somo la zero, unaanza kuisoma. Sasa muache si muache, kuna siri. Lakini watu wakiachana kwa uzuri wanachungiana, ndugu zangu. Mwenzako anaweza kuwa alikuwa ni bahari au alikuwa ni lugha ya adabu. Siri hazitoki. Kuna bahari, kuna lugha tofauti. Wakiachana kwa uzuri, siri ndugu zangu zinahifadhika. Ndiye maana Tunakumbushana na hasa Shekhe Ibrahim ametoka hapa anasema yeye anazungumza na kina mama na mimi nazungumza na kina baba. Wakati wa kuacha, jamani, usimwache mwenzako kwa matusi na kumwaibisha. Huyu mtoto mwanamke ulimtoa nyumbani bado embe dodo, si ndio lugha yenyewe hiyo? Sasa leo ameshakuzalia watoto, unasahau yoyote? Unamfukuza kiolela? Usimtukani, usimwaibishi. Ndiyo maana Allah akasema wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ndio ile ihsan, fanyeni mazuri, hakika Allah anawapenda watenda mazuri. Basi imeshindikana, achaneni kwa uzuri, kwa wema, kwa ihsan, sio mtukane, hapana. Na haitoshi, kuna wengine wanaume kabla ya kumpa talaka mke wake anachukua nguo zote alizomuuzia anaziweka hapa, anazimwagia esansi, anaunguza. Yaani kuna wengine watu unaweza ni kichaa kichaa, unashindwa kuelewa. Nguo wala anaunguza, hautoki hapa na nguo zangu hapa, ni zako wewe, unavaa jilbabi. Hizi ni nguo zake shekhe, ni nguo zake. Allah tabaraka wa taala akatwambia, tunachukua sehemu ya aya 229 ile ile Surati al-Baqara, wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataitumuhunna. Allah kaweka neno shay'a, tena nakira hiyo, wala hamna hiyo ruhusa ya kwenda kumchukua vitu vyenyewe mliowapa. Si mali yangu ulimpa. Mtume ametuambia usiwi kama mbwa. Mbwa ndio inaweza ikatapika kisha ikala tena na nini matapishi yake. Usiwi hivyo, muache shekhe. Bali kuna wengine na vya mwanamke wenyewe alikuja navyo anavivunja. Hii television ndio inakuvimbisha kichwa hii, anachukua mtwangio pu pu na nguo naunguza, tukuone sasa. Hajatufunza hivyo Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mke wako, mlijifunika naye shuka moja, mbona umegeuka mpaka unakuwa kidudu? Wallahi nafikia mke iko mjamzito, anaenda hospitali kujifungua, anakuja bana, mke wako nasikia ameenda kwa mganga. Je, atajijua? Hata ile mimba ni ya nani? Kama ni ya kwangu basi yeye ndo wa kwanza. Yaani maneno maneno tu unamshangaa mwanaume. Wakatuambia wanachuoni, ukitaka kumjua mwanaume utamjua wakati wa kuacha, ndo utaona. Rasul ametupa definition ya mwanaume sawa sawa. Laisa shadidu, haitwi kwamba ni mwanaume mwenye mabavu, bisura, kwa kuwapiga watu mieleka, wakina John Cena, vimbisha kifua sijui nini, zero mzee, zero. Rasul akasema mwanaume sawa sawa, inama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Mwanaume sawa sawa utamjua ana maitrise de soi-même, anaidhibiti nafsi yake wakati amesirika. Kweli mke anakwambia karatasi hii, wana mambo na wenyewe, karatasi hii kama uandiki uko imbwa. Chagua hapo kimoja sasa, ima uandike talaka usiwi mbwa, au uache we ni mbwa. Usipaniki. Mwanaume mwenye busara hapo hatetereki, bali unafanya analize, mnaita nyinyi Wafaransa grammaticale. Sasa kama wewe ni siandiki haya, nimekuwa mbwa, yeye anakuwa ni mke wa nani? Sasa nani mwenye anastahili kuchekwa? Mke wa imbwa. Juu we binadamu nakubali tena kuolewa na imbwa, wewe ndio utachekwa. We usipaniki mwanaume, tulia. Tulia shekhe, siandiki talaka, ni mikwala na nini, mkiingia ndani huko yote kuisha. Ndo alisha amesema hapa, jasho nyembamba na nini na kadhalika. Twende ndogo ndogo jamani, hawa ni viumbe wanajikaza, lakini wana udhaifu wao.
Sio uchukue na wenyewe ulimpa. Wallahi katika Qur'ani kuna maajabu. Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Al-Ahzab, sikiliza, ya ayyuhalladhina amanu, wanaoitwa ni waaminifu, wanaume nisikilize, enyi mliamini, idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, mtapowaoa wanawake kisha mkawapa talaka kabla hamjaingia hamjakutana nao kiwiliwili. Sio lazima kwenu, sio lazima kwao kukaa eda, lakini sikiliza ninachokusudia. Mwisho Allah akasemaje? Sikiliza mwisho. Allah ndo mwanamke ambaye hamjakutana naye, haujamjua, hajakujua. Allah akasema fama lakum alaihinna min idda. Kisha Allah akasemaje? Hao sakina mama wapeni starehe, na Allah akaweka neno, na hata ikibidi kuwaacha, ndio imeshindikana, umegundua aibu na nini, baada ya kufunga ndoa hamjakutana, wewe uko Rwanda, yeye uko Kongo, hamjakutana. Allah anatuambia hata ikibidi kuachana, usimuachi hivyo hivyo, mfungashie ataka kitu. Sasa huyu ndio mwenyewe bado mpya. Sasa ule mliyeishi naye Muislamu miaka, wallahi unafunga mizigo, unamtoa mwenzako nje akaanze maisha mapya, aanze aje? Erga na anamsukuma na butoto, unaenda na butoto wako wote, sitaki nione hapa. Kile kitanda alikuwa analalia yeko angaliki kwao, kishaga sambuka. Ile shambre washaga chukua vijana hivi ni ghetto. Sasa yende aende aje? Muislamu, kumbuka hayo. Usimfukuzi na ukachukua, bali sio kuchukua, bali mfungashie ingalao. Tunaita si katika lugha yetu kitoka ujumba, inatokana na hali yako, mfungashie. Dada, naona mambo yamekuwa mazito, lakini wewe unajua hali yangu, eh bana, ndio imeshindikana. Sasa na wewe chukua hizi hela, utaenda kuanza nazo maisha mapya. Ndio Uislamu ndugu zangu, ndio Uislamu. Na jambo lingine, hata mkishaachana, ona Uislamu, mkumbukane kwa dua, na hasa wewe mwanaume muombee dua mke wako aliyekuwa mke wako. Wewe kidogo labda ulikuwa uko na kazi yako, lakini yeye anaenda mbele yake, haoni ataanzia wapi. Muombe dua, Allah mrahisishie huko. Kuna jambo limewakusanya, al-iman. Allah anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, waaminifu wote ni ndugu. Hata kama mmeachana, undugu wa imani bado upo. Aje unamsukuma hivyo hivyo. Ona maajabu, utashangaa. Wallahi, nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akatufundisha nyoka, nyoka ikibidi kuua nyoka. Nachukua dakika kama 5 hivi inshallah. Ndo nyoka jamani, ikibidi kuua nyoka, Rasulu Muhammadun anatuambia fa ahsinu alqitla. Ndo nyoka, hata ukitaka kuua nyoka iue vizuri. Ya Rasulullah, nyoka ikianguka hapa itakuwa ni purukushani humo, au sio jamani? Shekhe alikuwa anazungumza hapo, utojua alipita wapi. Unafungua pete tayari ishakuwa kule. Cheza na nyoka. Lakini Rasul anatuambia pamoja na uadui wa hicho kiumbe, pamoja na madhara yake, mkitaka kuiua sio muikomeshe, piga kwanza ikome, iumie. Chukua lujiwe, ponda moja kwa moja tu basi, ua vizuri. Sasa huyu alikuwa ni mke wako. Yametokea ndugu zangu katika mji milimani huko kwenye nilikuwa naishi, jamaa mmoja yuko na hela, wameoana na mke wake wako na hali ya chini. Kuna dhulma wanaume tunawafanyia kina mama, utaulizwa mbele ya Allah. Wako na hali ya chini. Sasa wakainukia wakainukia mpaka wamepata majumba, wamepata magari. Kisha eti mme anamuita mke wake, anamwambia anaona habari, Mimi naona wewe sio size yangu. Naona hii hali Waislamu, unaona hii dhulma, mimi sio size yako wewe. Kwanza uko mchafu, yaani uchafu unaanza kuona hivi mbele ulikuwa uoni, uko mchafu, alafu tu mimi na wewe hatueneani tu. Mama akawaza ni utani, mambo yakaendea yakawa machafu yakachafu, hali ikawa ni vurumai, tukaitishwa, tunaingia katikati, jamaa tusikilizi. Sasa wao umewaita ndoa Jibrili, hao ndo ataniambia nini? Hakuna mwatabadilisha msimamo wangu hapa, mimi simtaki. Mimi nataka wanawake wenye tunaenda nao tuko kwenye level moja, sio huyo. Vikashindikana, tukamnasihi, tulishtuka tu, yule mama yuko barabarani kesha tupwa. Yaani hakutaka hata kujua ameenda wapi. Na mama ameslimu kwa ajili yake, ametoka maisha ya kule vijijini miaka, shakuwa na watoto wakubwa, yuko mjini, yende wapi tena? Wallahi alikuwa ni mama ameshazoea kutembea ndani ya gari. Mimi nakumbuka nilipitaga siku moja kuzero na mkuta ameikaa kwenye zero, yuko anauzauza karanga kwenye zero, karanga. Kweli Muislamu, roho imegeukaje? Haukumbuki ile siku uliumwa kama hakulala mpaka anakumbuka. Wakati mwingine wallahi unaanza kutapika, mama anahangaika kutafuta basin anaikosa, mwisho anakinga mikono, unatapikia kwenye mikono yake. Hawakumbuki hata hayo. Haukumbuki wakati ulifungwa kisa alihangaika, mama anaenda huku anakwenda huku, alisumbuka, alikosa usingizi. Yote hayo umeshayasahau. Eti anabaki anapita mgari na mwanamke mwingine, kisha anapita pale pale, eti wabaya wale wembe. Amekuwa mbaya huyu kweli. Msikilize Allah tabaraka wa taala anasemaje. Nachukua sehemu ya aya, wala tansau lfadla bainakum, msisahau fadhila mliofanyiana huko mwanzo, bado mgaliki sheri shushu maminyon ren my love. Kumbuka hayo sheri. Ukimwona unafurahi unatabasamu, leo umeshasahau. Kumbuka wema basi. Hivi katika maisha yote mlioishi, huyu mwanamke hata kama alikukosea, hakuna hata kimoja kizuri aliwahi kufanyia, basi upandie ngazi kwa hicho hicho kimoja tu. At-talaqu marratan fa imsakun bima'ruf au tasrihun biihsan. Basi ikibidi kuachana, achaneni kwa wema. Yule mama ndugu zangu alishindwa kuishi vizuri, ilishindikana. Kwa unapita pale, sisi ndio unajua tena na maisha yetu ndio hivyo, unapata ngapi? Unapita pale iko nauza karanga kwenye jua, ndio unamwachia 5,000 hapa, anaongezea kwenye mtaji. Kweli kweli. Baada ya siku tuliitwa tule, mama amefishwa ghafla. Hautaulizwa kweli mbele ya Allah, mama amefishwa ghafla. Sasa adhulmu la yadumu wa idha dama damara, majibu lazima yapatikane. Pamepita miaka, nimerudi milimani, natoka msikitini, nyuma yangu pakaja mtu anatembea mwendo, anadandine, anadundika dundika, amevaa yeboyebo ile ya jaune imeshapinda. Allah nisamee, niko natoa kisomo. Imeshapinda na kutoboka katikati. Amevaa koti hapa kwenye shingo imegeuka rangi ya shokola. Ndio nasikia Sheikh, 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 na ukenega towe. Nikageuka, nimemsahau. Nimemsahau. Akaambia, Sheikh, mimi naona umeshanisahau. Ndio nikamsema, wewe si fulani? Akasema eh. Nikajikaza ile ya chanaume, lakini wallahi nikakumbuka ile dhulma. Allah alimshusha, akamshusha, akamweka chini ya waliokuwa chini. Mnajua kundi la wa mwisho, alafu mtu anakuwa wa mwisho. Yaani pana kundi watu wanakimbia, iko mkundi la wale wa mwisho, kisha mwa wale wa mwisho Yeye ndo wa mwisho. Chini kutapi, chute libre, degringolage, chini kabisa. Yani nikamtazama, akanipeleka pembeni, akanambia, shehe, tangia jana sijala. Hajala tangia jana. Yani namtazama, sikuwa namuona yeye, nilikuwa namuona yule mama tu maskini. Jinsi kwa nampigia magoti, nisamee mume wangu, basi ungeniacha mkale kanyumba, nisamee, basi unipe haka kitu, nisamee. Vyote alikataa, na yeye vyote Allah akavimnyang'anya. Na ule mwanamke mwenye alikuwa anapita naye wanaringa, wakaachana. Hivi anaishi peke yake. Kwa Kiswahili kile cha Buyenzi ya zamani, eti anachokula kinajua Mungu. Wala tansau alfadla bainakum, wanaume na kina mama tusisahau fadhila. Hata pao makosa yaje, hapakosagi kizuri chenye tulifanyiana. Kuna kizuri nimekufanyia na we kiko ulichonifanyia, tukumbukie kwa hayo, alafu ndio imeshindikana, tuachane kwa wema, tupate ile ahadi ya Allah. Kila mmoja atapokwenda Allah atamwekea na kumsidishia katika fadhila zake. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alisema.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Kwanza kwa wale ambao tuliwahi mapema, nilitoa ahadi, wacha niikamilishe ahadi hiyo, nisionekani sitekelezi ahadi. Nilisema mambo matatu kiashika kaka yangu, baba yangu, dada yangu, mama yangu, kiashika katika ndoa yako, ukiwa unatumia katika ndoa yako, itakuwa ni miongoni mwa sababu ya kuidumisha ndoa yako. Jambo la kwanza kwa haraka haraka, I love you, nakupenda sana mume wangu, nakupenda sana mke wangu, kila nikutizama sijui nikwambiaje. Jambo la kwanza hilo, nakupenda, nakupenda, itadumisha ndoa yako. Jambo la pili, asante, hata pipi, asante mume wangu, asante mke wangu, umeleta, asante sana, hilo litadumisha ndoa yako. Jambo la tatu, samahani, samahani mume wangu, samahani mke wangu. Pengine baba aliombi samahani eti Mungu ndani udhalimu mama mke samahani, bwana mpe samahani, itadumisha ndoa yako. Mambo matatu nilikuwa nimeahidi, yashikilie ukayafanyie kazi, utaona ndoa yako. Na wakina baba, na wakina baba, nimesema wakina baba na wakina mama na tunamwomba shekhe wetu, naam, shekhe wetu aje kufanya taarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu, ninataka kuyatoa yale ambayo niliyofaidika tu katika kikao hichi. Katika kikao hichi nimekuja kufahamu kama msingi wa ndoa ni mapenzi na huruma, lakini ndoa nyingi kwa sasa zinaharibika kwa kupatikana kitu kimoja katika haya mawili. Unakutana katika ndoa mume anampenda mke, lakini mume amekosa kitu kinaitwa huruma. Na kuna wakati unamkuta mume yuko na huruma, lakini amekosa kitu kinaitwa mapenzi. Hayo nimefaidika hapa katika hichi kikao. Na Mwenyezi Mungu aliposema kama aliwaumba wanawake chuchulie nao akajalia mawadda wa rahma, mapenzi na huruma. Ni vitu viwili kwenye ndoa, vikiwepo ndoa inadumu. Pakipatikana kimoja, inapatikana sababu moja, talaka au mwingine kutaka kujitoa. Na ndoa zetu nyingi kwa hivi sasa panapatikana mapenzi, panakosa huruma. Na ndoa zetu hivi sasa kuna wakati panapatikana huruma, panakosekana nini? Mapenzi. Haya nitakwenda kwa mfano. Unaweza ukamkuta mume labda yuko na mke mwingine, alafu wewe unakaa, yuko hapo, anakupa chakula, anakulipia nyumba, lakini humuoni. Huyu yuko na huruma, mapenzi yamemuisha. Hii ni mifano iko mingi ambayo tutakwenda nayo.
Lakini jambo ambalo linaloharibu na mengi yanayoharibu katika jamii yetu, wanawake wengi tuko tuna tabia ya kutaka kuvunja ndoa zetu kwa kuigia kwa wenzetu wanawake majambazi. Ndio tunataka kuharibu ndoa zetu. Mathalan, mume wako yuko na hali ya chini, wenzako wako na hali ya juu. Wewe unajiona kukaa na huyu wa hali ya chini, unataka kuivunja ndoa na kujitoa ili upate mwanamume mwingine ambaye atakuwa na hali kama wenzako. Haya ni katika mambo ambayo niliyofaidika katika kikao hichi. Lingine ambalo nimefaidika ni hili: wanamume kuna wakati tuko makatili, japokuwa hatuchinji kwa kisu. Wanawake wengi, kwa ile lugha ambayo iliyotumika ya Sheikh Zuberi ambayo sikuipinga na kubaliana nayo ni wanavyoni, lakini hii kauli tukiichukua sana itakuwa ni kauli ya kuwadhuru wanawake. Kauli ya kusema mume wako akiacha amekutupilia hata miaka 15, miaka 10, hata akupi chakula, wewe bado ni mke tu. Hili jambo kweli kisheria wewe bado mke. Kivipi? Inataka ili ujue kama ni kivipi, wewe inahitajika kwako uende kwenye baraza la mashehe ili ijulikane ndoa yako inakwenda namna gani. Kwa sababu nataka kuitoa mifano miwili. Mwanamume anaweza kukuoa wewe uko na miaka 16, amekuoa, mkaishi naye mwaka mmoja, akasema anaenda Sauza kutafuta maisha, amekaa Sauza miaka 10. Kule Sauza unapata ripoti amemuoa mwanamke, wewe huku hakutumii rasio na amekuacha na mtoto. Yeye kule yuko anastarehe kimwili na yule mwanamke, na wewe kumbuka alikuwa huko na miaka 16, sasa amekwisha kawia miaka 10. Wewe mwanamke una miaka mingapi? Ile umri wako wewe kuwa na starehe nzuri, na starehe nzuri ni ya kwenye utoto, sio ya kwenye ukubwa. Yuko anakuchelewesha huyu mwanamume. Wewe anatakikana mambo mawili: nenda kwenye baraza la mashehe uombe hivi, mwambie mume wangu anitumie nauli nimkute huko, na kama hataki mwambie mume wangu aje huku. Sawa? Haya mawili yakikataa, baraza la mashehe lina haki ya kuitoa talaka, kwa sababu hata kama atakuwa yuko anaituma rasio, haijulikani atarudi lini, na wewe uko unaenda kwenye utu uzima, unaweza kufa au kuipata starehe yako, mwenzako yuko na vinjari kule. Na hili tu tunatizama wanawake wanaonewa katika haya masuala. Lugha ya kukaa tunawaambia we bado mke, bado mke, bado mke, miaka 7, miaka 10, itafikia mwanamke atakwenda katika uzinifu. Na hili ndio lile la mwanamke alipokwenda kwenye nani kwa Thabiti, akamwambia mimi ninaogopa kuingia katika ukafiri, manake ninaweza kuyafanya maasi nikajikutana mimi nimeingia ndani ya moto. Mtoto mwanamke anaweza kubaki akawa ni mzinifu, mume haupo, umemwingiza katika makosa. Haya nimeyafaidika ndugu zanguni katika hili funzo letu. Funzo lingine ambalo nililofaidika na kuzungumza, nimemuunga mkono Sheikh Zuberi kwa lile ambalo amesema usimulizi mwanamume kwa nini amempiga mke wake. Upande fulani Sheikh Zuberi kapatia, sikuliangusha hili neno lake. Na kuna wakati mwingine inajuzu kuuliza kwa nini kampiga. Yule ambaye huwezi kuuliza kwa nini amempiga mke ni yule ambaye imetokea sio kawaida yake. Lakini kuna mtu unampa mtoto, kawaida yako ni kukaa na kupondea mtoto, anampiga kila siku, anampiga, alafu usiulize. Uliza kwa nini anampiga. Kwenye ndoa mwanamke hakuja kwa sababu ya kupigwa, hana ruhusa kukaa nampiga kila wakati. Lakini ikiwa kama swala limetokea mara moja, usivamii kwenda kuuliza. Na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo inayosema la yusalu rajulu fima daraba zaujatahu, asiulizwi mwanamume kwa nini amempiga mke wake. Baadhi wanavyoni wanasema ni dhaifu, kwa sababu inapingana na aya ambayo Mwenyezi Mungu amesema wapigeni wakati watakuwa wakaidi. Sasa katika hilo, haya ni mengi ambayo nimefaidika. La kumalizia ni hili, ili twende na muda umetukatikia.
Wanamume wanamiliki talaka na mwanamke anamiliki kujihulu, kujitoa katika ndoa. Lakini hapa mwanamke pachunge vizuri. Kuna wakati mwanamke anajihulu kwa sababu ya mwanaume fulani, anajitoa kwenye ndoa sababu ya mwanaume fulani, na hili litizame, usifanye kwa ajili hiyo. Lakini ndoa ikiwa na madhara makubwa sana, inajuzu mwanamke uweze kujihulu. Nilikuwa na mengi ya kuingia, lakini katika yenyewe nimezungumza, sikupinga ya mashehe zangu wamezungumza sahihi, na Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.